Nipongeze hasa kipekee, niipongeze mikoa mitatu. Mkoa wa kwanza, mkoa wa Arusha. Na hapa nasema na maana kwamba napongeza ile mikoa ambayo shule zake za serikali ambayo mimi nazisimamia, maana tuna shule zote za jumla, lakini zile mimi nasimamia zimeendelea kufanya vizuri. Kwanza mkoa wa Arusha. Mkoa wa Arusha tunaona kwamba kuna shule ya Kisimiri na ya shule ya Wandete ninayozungumza hapa mwanzo, zote zimetoka mkoa wa Arusha na zote zimeingia katika 10 bora. Na kila sababu nimpongeze mkuu wa mkoa na timu yake pale kwa kazi kubwa aliyoifanya Bwana Mrisho Gambo na timu yake. Lakini hali kadhalika niupongeze mkoa wa Tabora. Tumeona mkoa wa Tabora umeingiza vile vile 10 bora, imeingiza Tabora Boys. Nimpongeze sana mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey MWANRI na timu yake kwa kazi kubwa aliyofanya kuona kwamba tunatengeneza sifa nzuri katika shule zetu. Lakini mpongeze mkuu wa mkoa wa Pwani ndugu Everest Ndikilo engineer kwa kazi kubwa anayoifanya. Shule ya sekondari ya Kibaha kwa mara ya pili, mwanzo ilikuwa ya kwanza, safari imekuwa ya sita. Kwa hiyo mkuu wa mkoa wa Pwani nimpongeze sana, kazi kubwa ameifanya. Na nimpongeze kwa sababu hata juzi juzi kule nani tunaona kwamba nilikuwa natoa tathmini ya mkoa wa Pwani. Kwa mfano kuna shule ile ya Maneromango ambayo ni shule ya kwanza tu ndio mwaka huu imeanza, lakini unaona kwamba imeingia katika shule 100 bora na kuwa shule 59 kitaifa, na mkoa wa Pwani katika shule ya serikali ni shule ya pili ukiachia shule ya Kibaha inayofuata shule ya Maneromango. Kwa hiyo nimpongeze sana mkuu wa mkoa wa Pwani Bwana Ndikilo na afisa elimu wake kwa kazi kubwa anayofanya, lakini na timu yao yote kwa ujumla. Hii kazi kubwa wameifanya, na mimi niseme tu wataalamu wangu, nitaandaa vyeti maalum kwa hawa wakuu wa mikoa hii, mikoa mitatu ambayo mikoa yao imesababisha imeingiza shule 10 bora za kitaifa. Katika 10 bora kitaifa imeingiza shule zao zimeingiza katika 10 bora. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hii kazi kubwa iliyofanyika. Kiujumla niseme kwamba nimefarijika, matokeo yamekuwa mazuri zaidi, na hasa kama nirudie tena, kama katika shule zetu za kata kupata shule 52 zimeingia katika 50 bora ni jambo kubwa na jambo la faraja. Lakini wapongeze sana, niwashukuru sana Wizara ya Elimu kwa kazi kubwa wanofanya kusimamia ubora na viwango. Lakini wapongeze sana wataalamu wa TAMISEMI, niwapongeze wakuu wa mikoa, niwapongeze maafisa elimu wote wa mikoa, wa wilaya, na hali kadhalika niwapongeze wakuu wa shule wote na walimu wote waliosimamia michakato mzima wa kuhakikisha tunatoa elimu bora. Lakini hali kadhalika niwashukuru sana wadau wote wa maendeleo ambao katika njia moja au nyingine tumesaidiana kwa karibu zaidi kuhakikisha tunaboresha elimu yetu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hata hivyo nitoe maelekezo kwa wataalamu wangu kwa kufanya tathmini katika ile mikoa ambayo haijafanya vizuri. Kwa mfano mkoa wa Mara tunaona haujafanya vizuri, takriban shule zake tatu pale tukizisoma katika zile shule ambazo hazijafanya vizuri katika zile shule 10 dhaifu, tunaona mkoa wa Mara takriban umetoa shule tatu pale. Fanyeni tathmini nini kilichoendelea kule. Nafahamu kwamba ufaulu wa mwaka huu umekuwa mzuri, karibuni hiyo 98% nimezungumza hapa. Maana yake mikoa yote imefanya vizuri, na lazima katika mbio lazima apatikane wa kwanza na wa mwisho. Lakini hata hivyo wataalamu wangu fanyeni tathmini, muone nini kimejitokeza katika shule zile. Je, ni jambo la kawaida la ushindani au singine kuna maudhaifu wa aina yoyote? Lengo letu ni kwamba kila maeneo yenye udhaifu tuweze kuyaboresha zaidi, kwa lengo kubwa ni kwamba Watanzania waweze kupata elimu nzuri. Kikubwa zaidi ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu mabadiliko haya makubwa katika utoaji wa elimu haya anayafanya yeye mwenyewe na wasaidizi wake wakuu, makamu wa rais pamoja na waziri mkuu, ambao wanatuelekeza sisi nini cha kufanya. Na kama nilivyosema pale awali kwamba huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo. Lakini matarajio yangu kwamba nilivyokuwa nimesema mwaka jana nikiwa kule viwanja katika viwanja vya Mwanza, itapofika mwaka 2020 tutaona mapinduzi makubwa sana katika sekta ya elimu. Watarajia wa Tanzania, mwakani matokeo yatakuwa mazuri zaidi, Mungu akijalia, zaidi ya hapa katika shule za serikali. Kwa sababu mimi naamini jukumu hili tuliopewa mimi na dadangu Ndalichako katika upande wa elimu, mwenzangu akisimamia elimu kwa ujumla, mimi nikisimamia swala zima la utoaji wa elimu katika mamlaka serikali za mitaa, na hasa timu yetu ya wataalamu tuliokuwa nayo nzuri, ninaamini mwakani tutakuwa na matokeo mazuri sana na serikali. Na hii mwisho wa siku ni kwamba waraji ambao wananchi hawa Tanzania na tulikotoka. Tulikotoka watu wanakumbuka zamani hapa ukishortlist shule 100 shule za serikali kama nilivyosema awali unazitafuta. Sasa swali, siri kubwa ni nini? Ni uwekezaji katika elimu. Tumewekeza katika miundombinu ya elimu. Leo hii ninafahamu Tanzania yote, japo licha ya ukubwa wa nchi hii, jinsi gani serikali imewekeza katika miundombinu ya elimu. Miundombinu yetu sasa hivi iko rafiki. Tumewekeza miundombinu, nimesema hata vifaa. Angalia jinsi gani tulivyowekeza mwanzo katika vifaa vya maabara. Juzi juzi tena tumefanya manunuzi mengine ya vifaa vingine vya maabara. Mabilioni ya fedha tumeingiza huko.
Lengo mazingira yawe mazuri. Tumewekeza katika rasilimali watu. Tumeongeza idadi ya walimu. Leo hii shule zamani zingine zina walimu 5, 6, 7. Leo hii tuna shule ambazo zina walimu 40, 30, 40, 30. Kwa hiyo mzazi sasa hivi anafanya opportunity cost tu, aamue mwenyewe wapi mtoto wake ampeleke. Ukienda shule utakuta walimu wengine mpaka wanabadilishana vipindi. Tulikuwa na changamoto na walimu wa sayansi ambao tunaendelea kuifanyia kazi tu, lakini hata ukiangalia hata ufaulu wa sayansi unazidi kufanya vizuri, maana tunazidi kuwekeza huko. Kwa hiyo siri kubwa ni uwekezaji katika elimu. Hakuna siri nyingine, ni uwekezaji mkubwa katika elimu. Shule hizi za kata hali ya mwanzo sio za sasa. Sasa hivi shule za kata, ukienda shule ya kata tuna walimu 30, 40, 50. Na walimu wote wanatoa elimu, wanafundisha watoto. Ndio maana nimesema kwamba wazazi, naomba tuache watoto watulie mashuleni wasome. Tusione mtoto amepeleka shule ya kata fulani, sema hii shule ya kata, kumbe ile shule inawezekana ikaibiti hata shule ambayo shule kongwe. Leo hii tuangalie mfano shule ya Lukole, matokeo yake linganisha na shule zingine kama Azania, Jangwani, utazikuta katika shule 300 huko na ngapi, lakini shule zingine utazikuta hapa katika 20 bora, 30 bora. So, kwa hiyo wazazi, watoto wetu wanapochaguliwa katika shule tusiwahamishe, waacheni watoto, watengenezeni kisaikolojia, wasome. Serikali kwa sababu imeweka uwekezaji mkubwa katika maeneo hayo, na niwatoe hofu wa Tanzania, tunakokwenda ni sehemu nzuri na salama zaidi.